Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Ni asubuhi ingine njema. Nataka nikuletee neno la Bwana, lakini kabla niziate neno la Bwana, ningetaka niwatangazie wa Kenya, ni wakati wa kuhubiri amani katika nchi ya Kenya kwa viongozi na kwa kila mmoja. Ni kwa sababu Kenya ni Kenya yetu na itabaki kuwa Kenya, na tujue ya kwamba tukiweka amani nchi yetu inaenda kupona na ushindi wa Bwana unaenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe ambao ilikuwa inaendelea ya kwamba Mungu anaenda kukupatia kibali, na wakati Mungu anakumulikia mwangaza unaokuja kwako wa kibali, Mungu anaenda kutembea pamoja na wewe na ushindi na utukufu wa Bwana unaenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya!
Hallelujah.
Taa ya Mungu inamulikia Yakobo.
Yakobo.
Yakobo akafanya miaka ingine 7 ikaisha. Akaambiwa sasa umefanya sasa hiyo 7 tutakupatia nani? Lea. Alifanya 14 good years.
Yes.
Na saa hiyo anaendelea kushuka kondoo. Akaambiwa hizi kondoo unaangalia kile nitafanya, ile kondoo yote iko na madoadoa, hiyo itakuwa ya madoadoa. Zikaanza kuzaa, zikaanza.
Kuzaa.
Kijana ako na Jehova.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia hata kama alikuwa na ukora, ako na Jehova.
Ndio. Yes.
Yeah? Ali promise God. Zikaanza kuzaana. Labani akaangalia akajua huyu kijana atatoka hapa na utajiri. Akapinduka. Akamwambia sasa hapana, nitakupatia zile ziko na nini? Hiyo ndio nitakupatia. Akageuka. Kugeuka naye zile zake alimuitisha za madoadoa ikakataa kuzaa. Yakobo anaendelea. Zile alipatio tena naye sasa zikaanza kuzaana. Labani akapinduka. Ambia mwenzako adui yako atakupinduka.
Adui yako
Lakini ajue uko na Jehova.
Amen.
Hata kama atakulalia namna gani, baraka yako haitalaliwa.
Yes. Yes.
Baraka yako haitalaliwa.
Ndio.
Wale wamelalia baraka yako watajua si yao.
Yes. Yes.
Wewe uko na Jehova.
Ndio.
Na kibali ya Jesus Winner ianze kutembea na wewe.
Amen.
Ianze kutembea na wewe.
Na mimi. Yes.
Bwana asifiwe. Biblia inasema Yakobo Mungu akampatia kibali isiyo ya kawaida.
Ya kawaida.
Hata alikuwa anachukua kamuti, anaweka miti hivi. Muti, kamuti,
Kamuti.
anakaralisha. Kondoo ikiruka inapata mimba. Ndivyo Biblia inasema. Haya, Pastor Raphael, si wasomee hapo. Yakobo alikuwa anaweka kamuti, kondoo ikiruka inapata. Haitaki dume, haitaki dume. Huyu jamaa hataki dume, anataka upako. Kuna mambo mengine hahitaji pesa,
Yes. Ndio.
Yes.
inahitaji kibali ya Jehova.
Yes.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yes.
Ikiruka mimba inapata.
Ndio.
Zikaanza kuzaana. Jamaa akaingiwa na wivu. Jamaa akaingiwa na wivu.
Na wivu.
Akapituka akasema hapana. Hizi zimezaana, hii hapana, hizi zako. Lakini lazima umefungua hapo Pastor Raphael.
Yes.
Hebu soma asikie.
Basi Yakobo akawatoa fito mbichi
Yakobo akatoa fito bichi
mbichi na miti ya mulubana,
na miti ya 40
mulozi na mwaroni, akazibambua ili mistari meupe ionekane
morozi na muhoroni akazibabua ili mistari meupe ionekane katika fito hizo.
katika fito hizo. Akazisimamisha fito hizo,
Akasimamisha fito hizo,
akazibambua mbele ya wanyama
yani akatoa gozi mbele ya wanyama hao
katika mabirika ya kunywesha maji,
Katika mahali kuna ile mabirika ya kukunywa maji, hapo ndio alifanyia kazi.
mahali ambapo wanyama walikuja kunywa maji.
Mahali wanyama walikuwa wanataka kukunywa
Maji.
Na kwa kuwa wanyama walichukua mimba walipokuja kunywa maji,
Na kwa sababu wanyama walikuwa na kupata mimba wakikuja kufanya nini?
Wakapata mimba mbele ya hizo fito.
Fikia. Si dume. Si kuruka tu hivi inapata mimba.
Sio ndume.
Ikikunywa maji na zile sasa ziko na madoadoa ya white. Sasa hiyo ndio ile nyeusi alikatazwa. Ile iko na black na nini, hiyo yote amenyang'anywa. Zile ziko na hizi vitu zimetoka hapa, hiyo amenyang'anywa. Sasa akajua hapana, ndio siwe na white, nitatoa miti. Akatafuta mwarobaini, muoroni, mnini, akatoa hiyo ngozi ya juu, miti ikawa ya white, akaiweka pahali mbuzi inataka kukunywa maji. Mbuzi ikiruka ikienda kukunywa maji inapata mimba. Ikienda kuruka hivi inapata mimba.
Kabisa.
Haleluya. Hiyo ni kumaanisha
Amen.
Yes.
hata ukikuja hapa Jesus Winner, ukuje tu kwa madhabahu, uruke tu madhabahu hivi, kansa inaenda, utasa inaenda,
Yes. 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 Yes.
Yes.
ukimwi inaenda, uchawi inaondoka.
Yes. Yes.
Hapa kuna kibali.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hapa kuna kibali.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Taa ikikumulikia.
Ndio.
Unajua Laban hakujua baraka haikuwa kwa, alikuwa anafikiri mbuzi ni zake zinazaa.
Yes.
Sasa Mungu akamuonyesha, wacha dume, hata ukichukua madume yote, chukua mbuzi tu iruke muti. Pa.
Ndio.
Ha? Waambie si lazima uende ukaandikwe ng'ambo.
Yes.
Hapa Kenya baraka inaingia.
Yes. I receive it.
Haleluya. Ambia mwenzako hapa kuna kibali.
Hallelujah.
Yes. Eh.
Kwanza Yakobo alisema, Mungu, nimejua hapa ni nyumba ya Jehova na ni mlango, na ni mlango, na ni mlango, na ni mlango.
Wa Mungu.
Mimi tuseme kwa mfano, hii light ina reflect. Ina the problem.
Reflect.
Sasa kwa mfano, ile mwangaza ikikuja hapa ikute I'm dormant. Ni mtu hajakuwa msafi, ni mtu amejichanganya.
Yes. Yes.
Ile light ikikuja ina conduct. They cannot reflect mzuri. Lakini kama umesimama na utakatifu kama Yakobo, kwa sababu alikubali kukaa na Jehova, the light reflection was coming, a light from heaven.
Yes. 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 Yes.
Upako inatoka heaven, ina reflect from heaven.
Hey. Ndio.
After kufika kwa Yakobo, inaanza kureflect kwa mali ya Yakobo.
Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo ndivyo inafanyikaga sasa.
Ndio.
Ujue hapa ni kioo ya Jehova.
Yes.
Wakati kioo imewekwa hapa, unaiona inakusoma. Thank you. Ile light ina reflect.
Ndio.
Inaleta, inaitwa refraction. That is reflect.
Reflection.
Ikifika hapa irudi kwako, inaitagwa reflected.
Yes.
The problem is here. Si ya kwamba Mungu hayuko Kenya.
Yes.
Ni wale ambao jua linaangalia, ikifika kwao, there is nothing can reflected.
Yes. Ndio. Yes. Eh.
I want to repeat again.
Repeat again.
Hallelujah.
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 Number one,
Yes.
Yes.
Jehovah
Yes.
Uh-huh.
asiposhine kwako, you cannot shine to the others.
Ndio. Yes.
Yes.
First of all, lazima jua liwake kwako, ndio na wewe uangazie wengine.
Yes. Ndio. Yes.
Yes.
Light ikikuja, naye uashirie upako.
Yes. Yes.
That is why tunasema Jehova, release your power.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Naye power ikikuja, now I release the power.
Yes.
Yes.
Yes. Hey, hey. Hallelujah.
Hallelujah.
Yakobo alikuwa na direct, direct connection.
Ndio. Yes.
Uh-huh.
Direct
Connection.
Connection.
Hey.
Ambia mwenzako, nahitaji mahali kuna direct connection.
Nahitaji mahali kuna direct connection.
Nahitaji mahali kuna direct connection.
Sema, I need direct connection.
I need direct connection.
I need direct connection.
Nataka kusema today, when the light come from heaven, they must reflection.
Yes. Heaven. Yes. Hey. Hey, hey, hey.
After reflection, now Pastor Mwai is here.
Hey. Yes.
Akitaka ubarikiwe, na wewe umekubali connection.
Hey.
Yes.
Nikielekeza kwa wazee, wazee wanaangaziwa, kanisa inaangaziwa.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Ah!
Hey.
Shika mzuri.
Yes. Hey.
Mahali Mungu anaongeaga kuna direct connection.
Ndio. Hey. Hey. Direct connection
Oh yes.
from heaven.
Yeah? From it is called
Heaven. Direct connection.
Direct connection.
reflection.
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 Yes.
From the mirror to connect to the other people is called.
Yes.
I'm saying this.
Yes.
Yes. Hey, hey.
Na inamulika mzuri, angalia.
Oh yes.
Nikitaka ubarikiwe, hiyo mwangaza inakuja kwako, inakumulika.
Yes. Yes.
Hata nikitaka wamama wabarikiwe, nikuitusi kidogo hivi, baraka inakuja kwao.
Yes. Yes. Hey, hey,
Yes.
Nikitaka wazee wabarikiwe,
hey.
Yes.
ninatusi kwao,
Yes.
Yes.
baraka inaingia, kwa
Yes.
Yes.
sababu there is direct connection.
Yes.
Connection.
Yes.
Hey.
Mnanipata? Mnanipata?
Yes.
Baraka yako, baraka yako.
Yes.
And you know one thing, the light move in a straight line.
Yes.
Yes.
They cannot move this way.
Amen.
Hey.
Repeat again.
Repeat again.
Speak.
Repeat again.
The light cannot move zigzags.
Hey.
Must move straight.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
If the light come from heaven is direct to the pastor is here.
Yes.
Yes.
Na Mungu amemwambia
Yes.
Yes.
lazima watu watabarikiwa.
Yes.
Yes.
I am telling you, my brother, huyu ni Jehova.
Yes.
Atamulika hapo, nawe mulika pale. Inakuchoma. Sasa Mungu akimulika pale, Mungu amulikagi hivi.
Hey.
Unajua watu wengine wanataka Mungu akuje kwao zigzag.
Yes.
Cannot go zigzag.
Hey.
Yes. Light travel in a straight line.
Must move direct. Kule anataka.
Yes.
Watu watajua lazima Mungu atembee direct kwa madhabahu yake.
Yes. Hey. Yes. Direct. Hey. Yes.
After that, light itapiga hapa na Mungu atasema, Pastor Mwai, nimesema watu watapona.
Yes. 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 Yes.
Last Sunday tulikuwa hapa, ni Mungu akaniambia, Pastor, pia watu wasimame wainue mikono juu na mtu aguse mahali yako mgonjwa.
Ndio. Yes.
Tuesday na Wednesday na leo watu wanasema kuanzia Sunday asthma imeisha.
Yes.
Kuanzia Sunday ugonjwa imeisha.
Yes.
That is direct, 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 direct.
Connection. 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 Hey.
Ah! Sema hallelujah.
Hey. Hallelujah. Yo, yo, yo.
Ukitaka kumulika unamulika direct. Inaenda direct, inaenda direct. Sasa wacha nikuambie, Yakobo alikuwa hivi. Yakobo wakati alipromise God na akajua hapo ni madhabahu ya Bwana, na akajua hapa sauti imekuja si ya kawaida. Aliambia Mungu, hapa itakuwa nyumba ya Mungu na tutatembea na wewe, nitakuwa nikikutolea chochote.
Yes. Yes. Yes.
Walitembea na Mungu. Sasa kwa mfano, baba, nataka ukuje hapa, simama hapo. Akitembea hiyo light inamfuata. Mimi nitamulika hapo na hiyo light na umfuate. Songa, tembea. Lazima umake sure imemfuata. Mumulike. Mumulike. Hata unaweza pitia katikati ya watu dadi. Hata ukipitia katikati ya watu itakuja. It must come there because it's direct from heaven. Na nobody can tunya you your blessing.
Yes. Hey. Hey.
Unanishika?
Yes.
Unaona mimi hata nikikaa diagonally, nikisimama 90 or 45 degrees or 160 degrees,
Hey. Hey.
it must.
Reflect.
Hata ukifanya hivi, ifanye 180 degrees na light imekuja hapa, lazima itaenda pale.
Yes. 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 Ndio.
Hata ukijaribu kuizuia, light lazima itakuja, kwa sababu inakuja from heaven.
Yes. Ndio.
Wewe simama kama Yakobo.
Yes.
Yakobo alitembea na Jehova, na ndio Mungu akafanya mpaka ng'ombe na mbuzi kule kote alienda ilianza kuzaana.
Ndio. Amen.
Ilianza kufanya nini?
Kuzaana.
Kuzaa. Ilianza kuzaa, kuzaa mapacha, kuzaa nini? Kosa ingine ilikuwa inazaa triple. Na ingine inazaa nne, kama ule mama alizaa Nyeri. Kuna mama alizaa watoto wanne. Ni wanne. Na ni mama mwembamba hivi amekaa kama kauzi. Hata unashindwa watoto walitoka wapi. Mungu akitaka ametaka. Na Mungu akitaka leo Aseme watu wote wa Jesus Winner wataendesha magari, hakuna mtu atazuia.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna, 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 hakuna.
Yes.
Unaona ile kirai, ile kirai nikimulikiwa hivi, nikitaka kumulika watu niseme Mungu nataka ubariki ya watu wote, watakuwa kiona light, watakuwa kiona mwangaza, hata huko juu wataona mwangaza inatembea kila mahali, kwa sababu hapa there is connector, there is divine connection.
Yes. Direct. Yes.
The divine connection ikikuja hapa inaruhusiwa kwako.
Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen. Hey.
Kama Mungu amekupenda, hata watu wakiweka kashini, hata watu wakiweka kizuizi hawakuwezi.
Ndio.
Hata waeke nini, hata wafukie.
Amen.
Unaona, mimi naona miti ikiwekwa, Laban alikuwa amechukua kondoo zote za dume akazifugia, naye Yakobo akajua si wewe ni mimi, na hakujua ya kwamba Yakobo alikuwa na nani? Na Mungu.
Mungu.
Na Mungu alikuwa ameongea. Ikiwa Mungu ameshaiongea na kuna kitu alikuahidi na imeonekana imechelewa na imeonekana ni kama haijafika, leo kama pastor wetu amebarikiwa
Yes. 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 Leo. Yes.
Yes.
na kuna connection from heaven
Yes.
Yes.
na kuna reflection inatoka mbinguni,
Yes.
Yes.
naye pastor anaenda kuashiria reflection.
Yes.
Yes. Hey.
Hey, hey.
Hey. Hey.
Sema haleluya.
Amen.
Amen.
Si watu wa kufuatwa na shida, ni watu wa kubarikiwa.
Yes. Yes.
Si watu wa kuishi bila watoto, ni watu wa kupata watoto. Si watu wa kutembea miguu, ni watu wa kuendesha magari. Si watu wa kukaa kwa nyumba ya matope,
Yes.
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 ni watu wa kuishi kwa mawe, kwa sababu there is divine
Yes. Connection. Hey.
Yes.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana, nikitaka nikuletea maushuhuda. Kuna huyu dada alikuja mahali hapa, na wakati tulikuwa tunaendelea akawa amerushiwa mapepo, na hii mapepo ilikuwa alikuwa ameingizwa kwa devil worshiper na alikuwa ameingizwa kwa maroho chafu, lakini tulipomuombea akakombolewa na amewekwa huru. Sasa anashuhudia ukuu wa Bwana. Lakini siku ambayo alikuja mahali hapa alikuwa anasema tunaangamiza ufalme wake, lakini sasa ameona ukombozi katika jina la Yesu Kristo.
Aliokoka last year, that's when tuli realize that alikuwa anahitaji.
Ulirealize ako na hiyo vitu. Unajua huyu alikuwa ameingizwa kwa Illuminati.
Yes.
Unasikia hivyo? Na unajua hivyo. Sasa hizo vitu ndio inamtesa, na ndio wakati nilikuja hapo nikakuuliza unajua huyu dada? Nikakwambia huyu dada amefungwa na kuna mapepo imetupwa ndani yake. Unaona?
Yes. Alikuwa anaenda SDA, akaokoka akaenda Jesus Winner ya Timau. Ndio sasa tuli realize anahitaji deliverance.
Mkalile kuna kitu iko ndani yake. Yeah, ameingizwa kwa Illuminati, nataka tuombe.
Alikuwa na
Sasa mmetoka Timau? Nyinyi?
Tulisafiri the whole night.
The whole night.
Tukafika hapa saa 9.
Atakombolewa kabisa.
Amen.
Hata mafuta nitakupatia.
Kuna spiritual husband and that's why hawezi keep.
Hawezi lala.
Hawezi.
Na hawezi olewa. Na nimekuambia hawezi kaa na ndoa. Nimekuambia hapo. Hawezi kaa na ndoa. Juu hiyo mapepo ya mwanaume tayari ilimuoa. Niangalie hapa. Niangalie hapa. Angalia mimi hapa. Hii majini irudie wenyewe. Hii majini irudie wenyewe.
Irudie wenyewe. Rudia wenyewe.
Hii majini irudie wenyewe.
Rudia wenyewe.
Hii mapepo irudie wenyewe.
Rudia wenyewe.
Kuanzia leo tumeing'oa na tumeirudisha kule imetoka.
Yes. Yes.
Yes name.
In Jesus' name.
Amina. Simama sasa. We. Simama. Twende, imeisha. Kuna hapa ni moto, lazima ishomeke kabisa. Lazima, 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 lazima iende kuzimu. Lazima Baba umweke huru.
Yes.
Ushome kila mapepo itoke ndani yake.
Yes.
Kila majini itoke.
Toke sasa.
Hiyo wanaume walikuwa wamemuoa watoke sasa.
Yes. Watoke mara moja.
Wanaume waende kabisa.
Toka kabisa.
Watoke kabisa. Hao wanaume watoke.
Toka kabisa. Toka kabisa.
Zile vitu wameweka ndani yake itoke kabisa.
Toka. Toka.
Hiyo maagano tumeing'oa, hiyo majini tumeing'oa, madevo worship tumeing'oa.
In Jesus' name.
In Jesus name. Shika hii tubo, shika hii tubo nikuonyeshe mahali imebakia hapo kwa tubo. Imebakia hapo kwa tubo. Hiyo ishindwe, ishindwe, iishe, iishe, iishe.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Amina. Imeisha.
Nakumaliza.
Utaisha nguvu.
Agoja, nakumaliza.
In Jesus name.
Nani? Mimi. Ebu. Umenipatia siku 7. Mimi nakupatia leo. Leo peke yake, leo peke yake unaisha.
Ishindwe. Yes. In Jesus name.
Maisha. Siku moja tu. Ona nipatia 7, mimi nakupatia leo. Umeua, hakuna nguvu uko naye sasa.
Ivunjike. Shindwe.
Imeisha kioo yako kama
Imeisha.
kioo imeisha, ishindwe.
Shindwe. Isha kabisa.
Ati nimepaka kioo mafuta, nimeipaka na nimeipasua. No power, you are powerless now. No more. Hautatawala tena. Ishia nguvu. Semeni fire. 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 Hiyo yote ikufe. Fire. Majini yote. Fire. Maimunati yote. Fire. Ikufe sasa. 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 Fire. Ameisha huyo.
Kwisha.
Unasikia ameniambia hapa, nimemaliza wengi, wewe nimekupatia siku za. Sasa ameisha. Sasa siku zake.
Praise God Church.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Lorin Gaki, nimeokoka. Nampenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu.
Ndio.
Nakumbuka nilikuja hapa mwezi wa 6. Nilikuwa nimekuja on Tuesday ukombozi, nirudi tena kwetu Meru. Lakini nakumbuka pastor alisema vile Jesus Winner imekubalika Nairobi, hata sisi wenyewe tutakubalika Nairobi.
Alafu
Nikaichukua hiyo, nikaiclaim kuwa a portion in my life. Alafu sasa sijawahi enda nyumbani tena, naishi Nairobi. Mungu amefungua milango ya biashara, nashukuru imenikubali, nashukuru Mungu.
Nairobi imekukubali. Ndio.
Ingine nilikuja hapa nikiwa nimepagawa na mapepo, sikuwa nalala usiku, lakini siku hizi imetulia, nashukuru Mungu kwa hiyo, na hizo ndoto chafu chafu zinaisha, nashukuru Mungu kwa hiyo, zimrudie Mungu.
Ndio. Sifa zote. Amen.
Mtazamaji wangu, kuna huyu kijana alikuja mahali hapa, alikuwa amepagawa na alikuwa ametupiwa majini, akawa amepagawa kabisa, lakini sasa alipoombewa, sasa ako huru, anashuhudia ukuu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nimeokoka, naitwa Faith Naomi.
Ndio.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ndio.
Ushuhuda yangu asubuhi ya leo ni kwamba nimetendewa kwa huu mtoto. Huu mtoto wangu miaka 6 hajawahi ongea. Nilikuwa nampeleka
Mugani sasa? Huyu mkubwa. Yeah?
huyu mkubwa.
Ndio.
Nilimpeleka hospitali nikidhani kichwa yake labda iko na shida. Wakaniambia mama, mtoto hana shida yoyote, mtoto haongei, mtoto hachezi, hafanyi chochote.
Ndio.
Sasa alipoanza kutembea akawa ni kupotea, ananisumbua, anafanya vitu strange, anacheka cheka, akitaka anaanza kulia peke yake.
Ndio.
Nikawa na machozi mingi, nikaenda kila mahali, hakuna pale nilikuwa napata msaada. So nikaona hii kanisa kupitia TV siku ya Saturday some long time ago kiasi. So nikafuatilia na nikakuja mahali hapa. Nilikuwa nimefika mwisho hadi nikaambia Mungu, kwani umenipea mtoto wa kijana wa mfano? Huyu mtoto amenitesa mchungaji, mpaka nilikuwa namtupa nje namfungia.
Somo yako.
Nilienda kwa mganga, wakanipea dawa ya kumkatakata huku na ya kumkunyisha inakaa kama damu.
Ndio.
Sasa akakuwa worse hiyo siku, akagongwa na mawe mpali mbili akableed. Sasa nikateseka, nikaona Mungu wangu, sasa nitahangaika na mtoto hivyo. Na tena kitu nataka kuhimiza wazazi, kuchapa mtoto si suluhisho. Mimi nilichapa huu wangu nikaona nitaua. Nikaambia Mungu hapana, afadhali agonjeke akufe Kuliko mimi nimchape nifungwe. Sasa nikakuja hapa nikiwa nimekaa pale anani disturb sana.
TV. Ehe.
Mchungaji akaninenea kupitia Roho wa Mungu.
Ndio.
Akaniambia, we mama, huyu mtoto anahitaji maombi mingi sana.
Ndio.
Nikamwambia pastor hata kuongea haongei.
Eh.
Akaniambia atakuja kuongea.
Eh.
Kwa kusema ukweli, Mungu ni mwema.
Eh.
Hakika ni mwaminifu ukimsubiri.
Ndio.
Leo hii mtoto wangu anaongea, anajua usiku na mchana, alikuwa ajui, anapotea.
Eh. Ndio. Hakuwa anajua usiku na mchana. Eh.
Alikuwa anapatikana mbalimbali. Nimetembea mguu yangu pastor.
Ndio, umetembea kwa makanisa, kwa wachawi.
Nimetembea kila mahali, kila mahali.
Eh.
Nikaona Mungu nimefika mwisho.
Ndio.
Aki mtoto ni kijana, akinisumbua hivi akiwa saina, akikuwa mkubwa atakuwa zaidi.
Atakuwa zaidi. Eh.
Nikawa namchapa, nikadhani kuchapa itabadilisha, akawa anazidi.
Eh. Ndio.
Lakini nashukuru Jehova, hakika amenitendea.
Eh.
Na kanyanga mahali hapa, kwa maana kuna wakati nilikuwa nazurura nikitafuta msaada, lakini leo nasimama hapa kusema amenitendea.
Amen. Eh. Ndio. Amekutendea.
Umgoje Bwana atakutendea, usichoke.
Eh. Eh.
Maybe umezaa mtoto ako na disabilities, maybe uko na shida, unaona umefika mwisho, hakuna msaada kwa mwanadamu.
Eh. Ndio. Eh.
Kuna yule ana pay attention your prayer, kuna yule anakuona hakika na atakutendea.
Amen. Ndio. Eh.
Usifike mwisho, hapa kuna Mungu, zidi kumgojea.
Eh.
Anaongea, wacha nimuongeleshe.
Eh.
Sasa Sami, mambo, unaitwa?
Amen.
Anaongea.
Makofi mazuri, makofi mazuri.
Nashukuru Mungu, sifa na utukufu zimrudie.
Amen.
Aliniahidi ya kwamba atakuja kusoma, hakuwa anashika masomo.
Eh.
Siku hizi anajua capital letters, anajua numbers, anajua kudifferentiate numbers zote.
Ndio. Ndio.
Hakika ai, kuna Mungu jameni.
Kuna Mungu.
Nashukuru Mungu sana.
Eh.
Ainuliwe, atukuzwe, sifa na utukufu zote zimrudie Mungu.
Sasa auto yako.
Nilienda kwa mganga wakanipea dawa ya aki, sitawaienda.
Eh.
Huko hakuna msaada, nilikuwa tu natoa pesa.
Eh.
Alafu nilikuwa naona ni kama nitasaidika, lakini niliambiwa ati kumchanja ya ati ya kumtengeneza kabisa 1800.
Ulitoa pesa kwa mganga. Eh. Eh. Uko.
Baadaye tena nikakaka, ai, nikamrudia, nikamwambia kwa nini hii jambo haijaisha?
Eh.
Akaniambia hatujafanya ingine inafaa.
Eh. Eh.
Nikatoa mtoto wangu nguo wakamkatakata tena, nikatoa 2000.
Eh.
Nikarudi, akaniambia kujia dawa, nikapeleka 800.
Ndio.
Oi, hakuna msaada, hakuna mabadiliko, hakuna, hakuna haki, hakuna.
Hakuna kitu. Na hapa ulitoa nini? Hapa ulitoa nini? Eh.
Imagine nitakuja kumtolea Mungu, mtoto wangu ameongea, hakika nitamtolea Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Ya sifa na utukufu zimrudie.
Tupigie Yesu makofi mazuri, makofi mazuri.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya nyinyi watu ya Embu, kwa sababu nimesikia kwamba tarehe wiki ijayo tarehe 14 mtakuwa na siku njema ya kufungua kanisa mpya ambaye mmejenga. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Natuma malaika wa mbinguni pale, natuma jeshi lote la mbinguni itembee huko Embu kwa sababu ya kazi mzuri mmefanya. Tarehe 14 itakuwa Thursday. Najua mtakuwa na wakati mzuri ya kucelebrate kufungua hiyo kanisa mzuri, na Mungu atawatenda mema na Mungu atawainua katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, unaona Mungu anatenda. Ningetaka sasa tuombe na wewe na Mungu aendelee kukubariki na kutenda mema. Na zaidi yote, siku ya kesho tuko na anointing. Kuja mapema na Mungu atakubariki sana. Na Jumanne na Jumatano tuko na huduma kama kawaida. Tutakuwa na ukombozi Jumanne na Jumatano. Kuja kuanzia saa 1 mpaka saa 8 na ushindi na utukufu wa Bwana kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya upendo wako na ukuu wako. Asante kwa neema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukombozi wako, asante kwa neema zako, asante kwa kibali chako. Baba, ninakushukuru Bwana kwa sababu nakuponya watoto wako. Unaenda kuleta ukombozi katika nchi yetu ya Kenya, unaenda kuleta amani wale wagonjwa na kuwaponya, wale hawana amani na kuwapatia amani. Na Bwana majeshi, tunaomba ukombozi na ushindi wako juu ya watoto wako. Na Baba, tunaomba kibali kachukua kwa kila mmoja ili ushindi na utukufu wako uzidi kuonekana, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.